Akusaidie kwa imani. Ambia Mungu akusaidie kwa imani. Mungu akusaidie kwa imani. Maana tutaambia milima ing'oka na itang'oka na kwenda baharini. Haidoria kandarabazia. Na ukiwa na imani ndipo utaambia mlima wa uoga, mlima wa vitishio, mlima wa mambo yanayotendeka yasiweze kugusa moyo wako. Ombea moyo wako. Karama zeka tarabazia. Matendo yote yanayotendeka tunaona kwa Facebook, tunaona kwa TV, tunaona kwa mtandao, mambo mazito magumu, lakini huu ni wakati wetu wa Kristo kuinuka na kusimama kwa jina la Yesu. Rekandarabakandarabasia. Ombea moyo wako, ombea moyo wako, kama vile wanafunzi walisema, Bwana tusaidie kwa imani. Mwambie Bwana nisaidie kwa imani, Bwana nisaidie kwa imani, Bwana nisaidie kwa imani, Bwana nisaidie kwa imani, Bwana nisaidie kwa imani. Ita umwambie Bwana, hey, karabakia, hata kama umepatwa na uoga, kemea roho ya uoga, komea vitisho vya uoga, kemea vitisho vya mauti. Hey, ndoria kanda, tunakemea, tunang'oa mizizi ya mauti katika jina la Yesu. Kila link tunaikataa katika jina la Yesu. Takataka zote ziondoke kwa mioyo yetu katika jina la Yesu. Mizimu ituachilie, takataka zote zituachilie. Kila likandarabazia nengoria kandarabakai rabo shendere kandarabazia nengoria kandarabazia. Jehova Jireh, Jehova Nisi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rika mazakatarabo rebo shendere kandarabo rabara kandarabakia.
Great is your faithfulness, O
Katika jina la Yesu, vifungo vyote tumevikataa, mbinu zote za adui za kututingisha, za kulakanda rabazia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mizimu ituachilie, mizimu iachilie kanisa la Kenya katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya konda, roho ya vita iachilie kanisa la Kenya, roho ya uganga iachilie kanisa la Kenya, roho za siri ziachilie kanisa la Kenya. Oh my Lord, anga ya Kenya iachiliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Takataka zote ziondoke. Andaramazekatarabakia rabo shendere kandarabazai rabo tikarabakodolobozia rebo shendere kandarababa landoria kandarabazia rebo sheketerebekia volobola kandarabazia rebo tikarabakandarabakai rendoria kandarabakia rendoria kandarabakia zakatarabakodorobokai radoria kandarabakia zendere kandarabakwa vokolobokandarabakia vokolobokandarabakai redoria kandarabazia nendoria kandarabakolobolataraki zendere kondorobozoi vekelebekandarabakia vokolobokandarabatikirikai rendoria kandarabakandarabazinirikai. Jiombe kabisa, hata kama ulipata uoga, kemea nguvu ya uoga, kemea vitisho vya uoga, kemea vitisho vya kufa, kemea vitisho vya kandarabazia. Kifo hakina sehemu katika maisha yetu, mzimu haina sehemu katika maisha yetu. Miungu ya Kenya yote kazi za mpinga Kristo.
Uaminifu wako ni mkuu, ee Bwana.
Onda rababababa rabo zeketerebekandalabazia nando rakandalabazia rebo shendere kandarabakwa vokolobokandarabakia retoria kandarabaka rambala kandarabazia nendoria kandarabakia rebo shendere kandarabazai nendoria kandarabazia. Katika jina la Yesu, mizimu inaweza, mizimu inaweza, mizimu inaweza, uganga unaweza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iko kinyume chako, iko kinyume cha mpango yako, katika jina la Yesu. Kazi za mpinga Kristo hazina uwezo juu ya imani yetu, katika jina la Yesu. Ramba shekatarabo nendoria kandarabakia zokotorobo kandarabakia vakarabakodorobozai rebo tikarabakua ramarakandarabazia rebo shenderekai nandora kandarabakia zakarabakodorobokia vakarabateketeketeke nendoria kandarabakitarabazia landoria kandarabasia rekarabazai nendoria kandarabakitarabakuwa nendoria kandarabababababa.
Reda kandarabo, reda kandarababa, rebo seketerebe kandarabakia, lando la kandarabakitarabakuwa. Haleluya! Yesu natawala, Yesu natenda, Yesu nadhirisha, Yesu naponya. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Jehova Jireh. Una.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimia kumuweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku Danieli katika tundu la simba. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yaliyokuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hawa wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, Je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ila marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya Alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, akawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Daudi na nguvu za simba. Basi Danieli huyu akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Amen. Mungu wetu ni Mungu mkuu.
Amen.
Tumesoma kwa urefu kwa sababu hizo ndio enzi ambazo tuko sisi, enzi ambazo zinahitajika tukaweze kumshikilia Mungu kisawasawa. Nake Danieli Hata alipoona rafiki yake mfalme ndio anatumiwa awe mtu wa karibu sana kuweza kummaliza, maandiko yanasema hakuogopa. Yaani mwishowe mfalme yeye ndo anasema watu wamuogope Mungu wa Danieli. Kwa hivyo popote mtu alipo, ikiwa wewe ni mwanafunzi, ikiwa wewe ni mtu wa college, ikiwa wewe ni kijana, wewe ni mama, wewe ni mchungaji, idara yoyote ile uko, wewe ni mwanabiashara, Mungu wetu anahitaji tukaweze kusimama, kwa sababu sheria ya sasa hivi inasema tukaweze kuabudu miungu mingine, na ni kwamba jambo ambalo wanachochea nalo, wanasema kila mtu ako kwa mpinga Kristo. Lakini nakutangazia asubuhi ya leo, si watu wote wameingia kwa hizo. Ambia jirani yako, waaminifu wako. Wakati wa Danieli haukuwa rahisi kwa sababu ya mema aliyotenda na akatambulikana na wenzake. Yeye haabudu miungu mingine, ni kwamba anaabudu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kwamba lile linalohitajika asubuhi ya leo, ile tabia ambayo uko nayo, kama ni ya kuomba, kama ni ya kusifu, kama ni ya kusoma neno, hiyo tabia uendelee nayo. Fikiria hata pengine wewe kwa praise and worship pengine mko wawili, pengine kwa intercessors mko watatu, pengine kama ni wachungaji labda mko wanne. Na hii hali ikitokea kila wakati katika dunia, watu hutatizika. Kuna mtumishi aliua manabii wa uongo vile aliagizwa na Mungu. Alipomaliza kuwaua, akaambia kesho. Katokea nabii wa uongo ambaye ako na ujasiri wa kumpatia maneno kama sasa angeweka kwa Facebook, kesho saa 6 na kitaka kichwa chako. Akaanza kukimbizwa, akakimbizwa na ile sauti, nitakatwa kichwa, bora Mungu nikufe. Na huku jana alifanya kazi nzuri sana. Wakati umefanya kazi nzuri, haikui rahisi, lazima ukaweze kusimama. Lakini namfurahia Danieli. Maandiko yote ambayo tumesoma kwa Daniel chapter 6, yaani ni kwamba Danieli yeye hakuanza kutafuta marafiki, hakuanza kutafuta mtu mwingine, aliomba kwa huyo Mungu. Hata baadaye mfalme Dario alipokuja akamuuliza swali moja, huyo Mungu wako Danieli alikuokoa? Haleluya.
Amen.
Uliza jirani yako, huyo Mungu amekuokoa?
Yes.
Na wanatutazama sana wale walio kinyume na Mungu, wakiangalia kama unaweza pita hilo mahali hapo ulipo, mahali hapo wanauliza Mungu wako amekuokoa. Na kabisa mpaka tumuombe Mungu akaweze kutuokoa. Na kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho si rahisi, watumishi wanakatwa vichwa kwa njia mbalimbali, ni kukatwa vichwa. Lakini wakati tumesimama katika ile kweli, Mungu ataweza kutuokoa vile alimuokoa Danieli. Alafu imagine akikuokoa wao. Baadaye tukiendelea kusoma chini, Mungu naye hakuweza kuwa rahisi, akaingia kwa Dario huyo huyo akasema, mwende kwa jamii fulani, mwende kwa jamii fulani, mwende kwa jamii fulani, mje muwalete nao muwaingize katika YouTube. Ukichukulia unachukulia baba, mama na watoto. Kama uko na wajukuu kama mimi na wajukuu wako, wanachukuliwa wote, mnaingizwa katika hilo tundu. Lakini ni nini kilimuokoa Danieli? Ni kuomba. Kuomba ndo kulimuokoa. Manake asubuhi alifungua madirisha kama desturi yake, ikiangalia Jerusalem. Mchana alifungua madirisha, watu wakienda lunch, yeye anabaki akiomba.
Ikiwa ni jioni alifanya hivyo. Na wakati alikuwa anafanya hivyo, maadui wake na hata mfalme, kile kilikuwa kinamkasirisha si ati Danieli ameomba, kile kilikuwa kinamkasirisha ni urafiki wake. Haleluya. Na hata siku moja usikubali kuingiza makubaliano kwa sababu ukisema huyu mtu pengine atajiokoa vile huwa anajiokoa. Ilimtendekea Yudas. Yudas akichukua vipande vya fedha hakujua ati ya kwamba sasa siku imefika. Ndio unaona at the end of it yeye alijinyonga, kwa sababu alikuwa anashangaa ni kazi gani hii nimefanya. Sasa hizi pesa zinanisaidia nini? Hata maandiko yanasema kabla hajajinyonga alitupa vile vipande vya fedha. Kwa hivyo kabisa kabisa Mfalme Dario alikuwa anajua huyu Mungu atamuokoa, lakini kivipi? Hakuwa anajua Mungu atamuokoa kivipi, kwa sababu alikuwa anaheshimu ile spirit ya Wajemi ambayo inasema mfalme akiweka sahihi hata haiwezi kubadilishwa na mtu yoyote. Kuna mambo ambayo mahali umeingia hayawezi kubadilishwa na mtu yoyote, lakini wewe ndio Mungu anakutegemea ukaombe mpaka ukaweze kubadilika. Sijui nani nitampata siku ya leo, mtu ambaye anaweza kuomba mpaka Mungu mwenyewe abadilishe. Maanake mambo yameandikwa yakawekwa kabisa, hakuna siku wewe utapata hatua. Mambo yameandikwa, hakuna siku wewe utaenda mbele. Unakuta tu hata ukiomba mambo yako tu yana mark time, mambo yana mark time. Ujue mpaka kitu kitendeke. Kitu kitakapotendeka kama vile ilitendeka kwa Danieli, ikawa mpaka aende katika kiwango kingine, wamweke katika tundu la simba, alafu Mungu mwenyewe awe mwamuzi. Mungu aliposhika makwana ya simba hakukuwa na jambo lolote. Jambo lile lilikuwa pale, ilikuwa ni kwamba sasa Danieli kama ni Mungu peke yake atamuokoa. Kuna mambo ambayo Mungu ameshakuokoa, lakini hili linahitaji hatua nyingine, linahitaji ukapande kiwango cha imani, inahitajika ukachukue hatua ya kumpenda Mungu zaidi. Hivi ukando kando uoga umeingia kwa ajili ya ripoti unazozielewa, ripoti unazozijua, ni nini kinaendelea katika dunia, ni nini kinaendelea katika Kenya yetu, ni nini kinaendelea, mbona hakubadiliki, mbona watu wamepata mioyo migumu, hata kama ni madaktari kesho waelewani na serikali, unakuta hakubadiliki, watu wanakufa na hakuna mtu anajali. Jehova Jireh, tumshukuru kwa ajili ya hili kanisa, maanake sisi tukiomba Bwana huleta uponyaji, na kwa ajili hiyo hakika hatuna mtu hospitali sasa hivi yule tunamjua. Ni hivyo, ni kwamba tunashikwa na huruma kwa nafsi tusizozijua, tunashikwa na huruma, mbona wanawachwa hivi bila kutibiwa? Yaani mambo yanatendeka katikati yetu na unakuta nobody is caring. Danieli alipatikana.